Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante kwa sababu wewe ni Bwana. Umetupenda, umetulinda, umetuhifadhi, umetupigania vita ya mwili na ya roho inaonekana na isiyoonekana. Wengi walitamani kuona asubuhi hii, lakini Bwana wakupata kibali. Sisi kwa rehema na huruma yako tu, sisi sio wazuri kuliko wale wengine, lakini kwa ajili ya makusudi na mpango ulionao kwa ajili ya maisha yetu, Bwana unaendelea kutulinda. Tunakubariki, tunakutukuza. Roho Mtakatifu, tunaacha kipindi hii ya mafundisho kwa watu wote, imeanza leo katika runinga. Baba, tunaiacha mikononi mwako. Baba, tunaomba mafundisho ikuwe baraka katika maisha ya watu, iwabariki, iwaponye, iwafungue. Baba, tunasema asante. Kwanza tunaanza na wewe Roho Mtakatifu, mwalimu bora kupita walimu wote, tunakualika kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi pasipo kuchelewa, tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunataka kuanza kipindi yetu. Kwa wale nimeona watu wapya watujui na kuna wengine wanatujua tu kwa mitandao. Jina yangu naitwa Dr. Frank Byela. Mimi ni kiongozi ya ministry, huduma inaitwa Rabuni International Ministry, na hii huduma ina vitengo karibu 11, na kitengo moja tunasaidia kufungua makanisa, kitengo ingine tuna shule za Biblia, kitengo ya tatu tunaandaa conference, na kitengo ya nne tunafanya seminars, kitengo ya tano tunafanya counseling na kuombea watu. Sasa hii iko katika kitengo ya seminars, lakini inafundishwa kwa njia ya mitandao. Kwa hivyo tumeanza leo, ni siku yetu ya kwanza, na wewe umeanza na sisi, kweli itakuwa baraka kwako na Mungu atakutembelea, na tunaamini kabisa zaidi utaendelea kusikia mafundisho hii, life ya itachange. Na ndio tunaita jina ya kipindi Mkate wa Uzima. Lakini leo tunaanza na nini sasa? Kwa sababu ndio siku yetu ya kwanza ya mafundisho. Mimi si mhubiri, ni mwalimu. Kwa hivyo nitapokuwa nasimama, simame kuhubiri, nasimama kufundisha. Na tunaanza na somo yetu ya kwanza, faida ya kuwa rafiki wa Yesu. Andika vizuri, nitakuomba ukuwe na vitu tatu: uwe na Biblia yako, uwe na notebook na kalamu mahali ya kuandika. Kwa hiyo tunaanza somo yetu ya kwanza katika vipindi vya kufundisha watu wote, faida ya kuwa rafiki wa Yesu. Kuna faida gani mtu anapata anapokuwa rafiki wa Yesu? Chukua Biblia yako takatifu na pasipo kuchelewa tutaenda kusoma katika kitabu ya Yohana sura yake ya 11 mlango wa kwanza mpaka wa sita, lakini tutaruka mlango wa 11. Nasema Yohana sura ya 11, sorry, mlango wa kwanza mpaka wa sita, kisha tunaruka mlango wa 11. Ninaona kuna Wafaransa, kuna Waingereza. Tunasema John chapter 11 verse 1 6 mpaka 11. Kwa Wafaransa, Jean chapitre 11 verset 1 jusqu'à 6 jusqu'à verset 11. Tunasema kichwa ya mafundisho yetu tunaongea kuhusu faida ya kuwa rafiki wa Yesu, na maandiko yetu tunachukua katika kitabu ya Yohana. Basi Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa sita, kisha tutaruka mstari wa 11. Biblia inasema hivi: basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Betania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada zake. Ndiye Mariamu yule alimpaka Bwana mafuta Alimpaka Bwana Miriamu, akamtia miguuni kwa nywele na nywele zake, ambayo Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale wa umu wakatuma wajumbe kwake wakasema, Bwana, yeye unayempenda hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huyu si wa mauti, bali kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe. Naye Yesu alimpenda Martha na umbo lake Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale alipokuwa. 11. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Amen. Nasema tunataanza somo yetu, tunajifunza faida tunayopata tunapokuwa rafiki wa Yesu. Ni faida gani tunayopata? Mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu katika kitabu ya Yohana, Biblia inasema kwamba kulikuwa mtu kwa jina yake anaitwa Lazaro, na huyu Lazaro alikuwa na dada wawili, alikuwa na Martha na Maria. Lakini nitapenda kukuambia kwa Biblia kunaandikwa Lazaro mbili, lakini Lazaro aliyeishi ni mmoja peke yake. Lazaro aliishi ndio huyu tunataka kumuongelea, kaka yake ya Martha na Mariamu. Lakini kando ya kaka yake na Martha na Mariamu kulikuwa Lazaro ule anaandikwa katika kitabu ya Luka 16, ule maskini na vidonda. Huyu Lazaro hajawahi kuishi, lakini huyu Lazaro alikuwa mfano tu. Yesu alitia mfano kwa nini mtu yuko maskini na kwa nini Mungu anabariki mtu. Sasa tunaongelea Lazaro aliyeishi, na huyu Lazaro aliyeishi, Biblia inasema akaugua. Unasikia Biblia inasema ajiwezi. Unajua kuna kuugua bado unaweza kujiweza, unaweza ukasimame, unaweza enda kwa shughuli yako, unaweza kuwa. Kwa hiyo ajiwezi, tunaweza kusema kwa lugha fupi, alikuwa hali mahututi. Kwa hiyo hawezi kuongea, hawezi kula, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Na Biblia inasema, unisikilize vizuri, mstari wa 11, hiyo tulisema 11 11, Yesu akasema twende, rafiki yetu Lazaro ni mgonjwa, amelala. Kwa hivyo Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu. Na unisikilize, si Lazaro peke yake alikuwa rafiki ya Yesu, wanafunzi wa Yesu pia walikuwa marafiki ya Yesu. Sio hawa tu, Martha na Mariamu walikuwa marafiki ya Yesu. Kuna watu Yesu kwao alikuwa Bwana na Mkombozi. Kuna watu Yesu kwao alikuwa mwalimu. Kuna watu Yesu kwao alikuwa Mwokozi. Lakini kwa hawa walienda viwango ya juu sana, wakatoka viwango ya kitumishi, wakatoka viwango ya Kikristo, wakatoka viwango yeye kuwa Bwana na Mkombozi, lakini wakaenda viwango anakuwa rafiki yao. Sasa ndio niko nataka kuongelea benefit, faida gani tunapata Yesu anapokuwa rafiki katika maisha yetu, na atakuwaje rafiki? Biblia inasema sasa alipougua, Martha na Mariamu wakatuma ujumbe kwa Yesu, wakamwambia, rafiki yako mpendwa, yule unayempenda anaugua sana, iko mahututi, ajiwezi, aongee. Kwa sababu kama Lazaro angekuwa anaongea, yeye mwenyewe ndio angetuma ujumbe, lakini aweze kuongea, aweze kula, aweze kufanya shughuli yote. Sasa rafiki yako mpendwa ni mgonjwa sana. Lakini tuanze polepole. Lazaro alikuwa anaishi wapi? Kwa nini Lazaro, Martha na Mariamu ni warafiki wa Yesu? Kwa nini? Martha, Mariamu na Lazaro hawa ni watu wa tumbo moja, lakini wote walikuwa wanaishi katika mji unaitwa Betania. Katika taifa ya Israeli, wanisikilize, marafiki wa Yesu walikuwa Betania. Katika taifa ya Israeli Kila mji ilikuwa na maana yake. Mji kupangwa jina bure, ilipangwa jina na maana na sababu. Maana ya Betania kwa Kiswahili, Bet maana yake nyumba, Tania maana yake maskini. Kwa hivyo ni nyumba ya maskini, na ni mji watu walikuwa maskini, lakini wakiwa karibu capital city, wako karibu na jiji kuu Jerusalem, kilomita 4, lakini ni nyumba ya watu maskini. Na Biblia inasema iliandikwa kusudi ikuwe mafundisho kwetu. Kwa hiyo marafiki wa Yesu wanapatikana katika nyumba ya maskini. Hata nianze kuweka msingi hapa. Nyumba ya maskini kwetu tunataka kumaanisha nini? Hao walikuwa maskini wa kimwili, lakini sisi tunataka kuongelea kwa sababu ni mambo ya kiroho. Tunataka kuongelea maskini wa kiroho. Maskini wa kiroho, maskini wa mwili ni mtu anakosa chakula. Maskini wa mwili ni mtu anakosa mavazi. Maskini wa mwili ni mtu anakosa pesa. Maskini wa mwili ni mtu maisha yake ya mwili ya kawaida haiko vizuri. Lakini maskini wa roho ni nani? Ukisoma Mathayo sura yake ya 5 mlango wake wa 3, Yesu anawaambia mkutano na wanafunzi wake pamoja, anasema heri maskini. Lakini ni maskini gani? Wa roho, si maskini wa mwili. Heri maskini wa roho, ufalme wa Mungu ni wao. Maskini wa mwili anakosa chakula, lakini maskini wa roho chakula yake ni ipi? Ukisoma Mathayo 4:4, wakati shetani alienda kumjaribu Yesu, Yesu akamwambia ugeuze mawe kuwa mkate. Yesu akamwambia mtu aishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno itokayo kwa neno. Kwa hiyo maskini wa kimwili, mtu anayekosa chakula ya kiroho ni mtu anayetamani kila asubuhi, mchana, jioni kusikiliza neno ya nani? Ya Mungu. Kama vile nyinyi wote hapa mko pale mnaona, nyinyi katika ufalme wa mbingu mnaitwa maskini wa kiroho. Watu wana shauku, wana desire, wanatamani kila asubuhi, mchana, jioni kusikiliza neno ya Mungu. Kwa nini? Na ndio maana hauwezi kugeuka kuwa rafiki ya Kristo kama sio mtu unatamani kusikiliza neno yake. Lazima kama unataka kugeuka kuwa rafiki ya Kristo na upate faida ya vitu ya urafiki, atoke kuwa Bwana na Mkombozi. Angalia, marafiki wanafanyiana vitu hata wenyewe wazazi hawawezi kufanyiana. Marafiki wanaambiana vitu hata wandugu hawawezi kuambiana. Katika urafiki kila kitu kinawezekana. Sasa Lazaro, Martha na Mariamu walitoka Yesu kwao kuwa Bwana, walitoka Yesu kwao kuwa Mungu, walitoka Yesu kwao kuwa mkombozi, lakini wakageuka kuwa rafiki. Lakini kitu ilisababisha wakuwe marafiki ni vitu tatu. Kitu ya kwanza, jina ya hiyo mji Betania, watu wa hiyo town ni watu, mji ni nyumba ya maskini, ni watu walitamani kila asubuhi, kila mchana, kila jioni kusikiliza neno ya Mungu. Na ukiandika kwa Biblia yako, ukisoma Luka sura ya 10 38 mpaka 42, utakuta wakati Yesu anafika hapa Betania, Biblia inasema Mariamu akaenda kukaa kwa miguu ya Yesu kutamani kusikiliza neno ya Mungu. Mpaka dada yake akamwambia Yesu, angalia mimi nateseka na kazi, napika, nafanya hiki, nafanya hiki, na dada yangu tu yuko pale, simwambie akuje anisaidie. Yesu akamwambia Martha, Mariamu amechagua fungo nzuri. Fungo nzuri ni kutamani kusikiliza neno ya Mungu. Why? Kwa sababu neno inaponya, neno inakomboa, neno inabadilisha. Mtu hawezi kuwa rafiki wa Yesu kama sio mtu anatamani kusikiliza neno ya Mungu. Ndio maana Yesu hakuwa anasumbuka kulala capital city, mahali kuna watu wengi lakini hawana shauku sana ya neno ya Mungu. Sasa alikuwa anatoka capital city, jiji kuu, anashuka kwa kamji kidogo, kilomita 4, ni kijiji Betania, anaenda kulala kule. Anapofika huku, kila mwenyeji wa hii mji anataka kusikia neno ya Mungu. Hata wanafunzi wa Yesu utakuta wakati wanaanza kumtoroka Yesu, Yesu akawaambia pia wanafunzi wake wenyewe pia walikuwa marafiki, sina ninyi mwende.
Lakini Biblia inasema wanafunzi wakamwambia, tutaenda wapi? Wewe una maneno ya uzima, chakula cha uzima. Kwa hiyo kitu ya kwanza inasababisha mtu ageuke kuwa, atoke mwanafunzi, atoke Mkristo, atoke mtumishi, ageuke kuwa rafiki ya Yesu. Na nakwambia ukiwa rafiki ya mtu una benefit ya kupata vitu vyake vyote. Ageuke kuwa rafiki ya Yesu ni lazima mtu ule anayetamani kila wakati, kila dakika kusikiliza neno ya Mungu. Lakini namba 2, nisikilize vizuri. Nasema tunaongelea kuhusu, nipate vizuri. Tuko naongelea kuhusu faida ya kuwa rafiki wa Yesu. Lakini nakwambia kwa mtu kuwa rafiki wa Yesu anakuwa na sifa tatu kubwa. Sifa ya kwanza ni mtu ni maskini wa kiroho. Na maskini wa kiroho si mtu anakosa pesa, si mtu anakosa ugali, si mtu anakosa maskini wa kiroho ni mtu mwenye ana shauku kila asubuhi, kila mchana, kila jioni kutamani kusikia neno ya Mungu, kula neno ya Mungu. Huyo ndio maskini wa kiroho. Lakini twende sasa na tukiwa kwa hiyo pointi ya kwanza, maskini. Tunasema maskini wa kimwili anakosa chakula, lakini maskini pia wa kimwili anakosa mavazi. Na mavazi ya kiroho ni wapi? Tunasema chakula ya kiroho ni neno ya Mungu. Nakwambia kwa hali yote, kwa namna yote, kwa jinsi yote, tamani kusikiliza neno ya Mungu. Neno ya Mungu inaponya, neno ya Mungu inakomboa, neno ya Mungu inabadilisha, neno ya Mungu inafungua. Na mahali pote Yesu alikuwa anapita, watu walikuwa wanamwambia, Bwana, sema neno moja tu na mtumishi wako atafanya nini? Atapona. Neno moja ya Mungu inaweza ikabadilisha ndoa yako. Neno moja ya Mungu inaweza kubadilisha maisha yako. Neno moja ya Mungu inaweza kubadilisha kazi yako. Neno moja ya Mungu inaweza kuleta uponyaji. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8 mpaka wa 11, Biblia inasema Paulo walipoachiliwa na kanisa ya Antiokia wende wahubiri, na walipofika Listra, Biblia inasema Paulo akiwa anafundisha, kulikuwa mtu mmoja anapooza, na huyu mtu anamsikiliza, anamsikiliza, anamsikiliza. Biblia inasema Paulo akaona huyu mtu baada ya kusikiliza neno, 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 akaona ana imani ya kupona. Biblia inasema Paulo akamwambia inuka, na akainuka. Kitu gani inamponya? Ni neno. Neno inaponya, neno inakomboa, neno inabadilisha. Na Biblia inasema imani waja kwa kusikia. Sasa kwa bahati mbaya watu wa Mungu hawataki sana, wana shauku sana ya kusikiliza neno ya Mungu, lakini wana shauku ya kutaka kusikia mambo ya dunia. Unaposikia mambo ya dunia inakuvunja moyo. Unaposikia mambo ya dunia inakukatisha tamaa. Unaposikia mambo ya kujinyonga, hata unaweza ukajinyonge, kwa sababu duniani kuna vitu mingi kwa impossible, lakini kwa neno ya Mungu kila kitu kinawezekana. Sasa hii kipindi ya mkate wa uzima, tunaamini kabisa wote watakaendelea kufuata na kusikiliza hii kipindi, life yao, maisha yao itabadilika, kwa sababu neno inaponya, neno inakomboa, neno inabadilisha, neno inaokoa, neno inafungua. Ninakumbuka na nimeshuhudia watu wengi, mara mingi upendo ushuhudie. Nilikuwa nafanya mkutano USA Arusha, na nilipofanya semina kwa kanisa, siku ya mwisho ya mkutano, askofu wa kanisa akaambia mtu anayetaka kusalimia Dr. Frank amsalimie Dr. Frank. Watu walikuja wakanisalimu, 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 lakini mama mmoja akaja, yeye hakuja kunisalimu, akaja akiwa analia, analia ndani ya ofisi. Nikamwambia mama, watu nasema mama, askofu amesema munisalimu, akusema mkuje nalia. Akaambia dokta, utaelewa kwa nini nalia, nina shida kubwa. Nikamwambia problem yako nini? Akaniambia tulifunga harusi na mume wangu. Mimi ni msichana, nimekuwa kwa hii kanisa, nimelelewa kwa hii kanisa, nilipata mchumba kwa hii kanisa, tukapendana na tukafanya siku tulifanya harusi na mchumba, na tulipoenda kulala kwa hoteli, kuanzia hiyo siku masikio ya mume wangu ilifungana mpaka leo hasikia. Wamempeleka hospitali India, imekataa. Wamempeleka South Africa, imekataa. Wamefunga na kuomba, imekataa. Sasa mbaya huyu mwanaume kitu ilikuwa hata akija kanisani kusikia vyombo vya muziki ni kama masikio iko inapasuka.
Kwa hivyo alikuwa miaka 7 haingii kanisani, hawezi kuja kanisani, lakini yeye ni engineer, yeye ndio alijenga hiyo kanisa. Sasa akiwa ananieleza, askofu wa kanisa akaja akaambia, "Dokta, achana na watu wote, shughulikia huyu dada, angalia kanisa huko na ubiri kwayo, ni mume wake ameijenga kwa gharama yake mwenyewe, lakini hawezi kufika hapa, masikio yake imefungana, hakuna chochote anasikia, na alizaliwa sawa, hakuwa na tatizo yoyote. Ni siku tu ya harusi kwenda kulala hoteli ndio hiyo jambo likatokea." Niliposikia hivi nikamwambia, kwa nini hamkuniambia katikati ya wiki? Angalia tamani, nakwambia tamani neno ya Mungu kupita kila kitu. Nikamwambia, kwa nini hamkuniambia katikati ya wiki? Nikamwambia sasa ndio tu wakati natokea. Nikamwambia basi tapu. Nikamwambia mimi nataka kurudia Nairobi. Akaniambia hapana, badilisha tiketi ya ndege. Ikabidi tubadilishe tiketi ya ndege pale nirudie Jumatatu. Wakaweka Jumanne. Nikamwambia askofu, kwa sababu umetetea washirika wako, askofu, wewe mama na huyu mume wako, mwambie nyinyi wote kesho asubuhi mnaanza prayer and fasting, kufunga na kuomba, kwa sababu akili yangu ilianza kuniambia pepo ya aina hii haitoki kwa maombi tu, inatoka kwa kuomba na kufunga. Usiku nikiwa naombea huyu mtu Kevin, unajua wamenieleza shida, lakini anayejua huyu mtu ni nani? Ni Mungu, na Mungu ana neno kwa ajili ya maisha huyu mtu. Mimi sijui, sielewe tatizo lianzie wapi, sijui ni nini na nini ilisababisha kuwe. Nikiwa naomba usiku, nasema Mungu, unajua Kevin alizaliwa sawa na alikuwa sawa na alikuwa, lakini siku ya harusi masikio ikafungana na mpaka leo hajawahi kusikia na akanyake kanisa. Nikamwambia Mungu namjua. Mungu akaniambia usiku, katika hii vipindi tutaongea jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Mungu anaongea kwa njia 14 na tutafunza watu wote wa Mungu wajue vile Mungu anaongea, kusudi uwe na urahisi ya kutokudanganywa, lakini wewe mwenyewe ujue kwamba Mungu anaongea kwa njia fulani. Sasa Mungu akaniambia usiku, kwa nini unaambia watu wafunge? Angalia, kuna umuhimu wa kusikiliza neno. Unasumbuka sana kwa sababu uko unafanya vitu kulingana na vile wewe unafikiria, lakini ukifanya kitu kulingana na vile Mungu anakuagiza, kila kitu unapata breakthrough, chochote utafanikiwa. Angalia, mimi nimewapatia jukumu wafunge, wasikule, wasikule, lakini nilipoongea na Mungu usiku, Mungu akaniambia, nani amekuambia watu wafunge? Nani amekuambia watu wasikule? Ambia, pigia bishop wa usiku, uambie asubuhi wakule, wakunywe. Si wewe Dr. Frank utawaponya, mimi Mungu nitawaponya. Asubuhi ilibidi nipigie bishop simu, kwambia Mungu anasema mkule, yeye anajua. Lakini tukiwa naenda kule, walipokuja kunichukua kwa hotel, nilikuwa Kibo Palace, Kibo Hotel. Mungu akaniambia unaenda kuongea, hii ndio neno unaenda kuwapatia, na hii neno ndio inaenda kuwaponya. Mungu akanipatia Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:18. Niliikataa kwa sababu ni maandiko naijua. Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ndani yangu nilikataa. Kwa nini nakataa? Hapa ni mtu miaka 7 hajasikia. Hapa kunahitaji mafundisho ya imani, hapa kunahitaji mafundisho ya deliverance, hapa hakuhitaji mafundisho ya shukrani. Tutashukuru vipi na mtu masikio yake imefanya nini? Imefungana. Tulipofika kule, nikaingia ndani ya nyumba, Mungu akasema soma hiyo neno. Nikasema Wathesalonike wa kwanza 5:18. Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Askofu akaniangalia kwa sababu ananijua vizuri, anajua Dr. Frank vile anafundisha. Wakashangaa vipi naleta neno la shukrani, lakini nikasema kwa nini tunamshukuru? Nikamwambia Mungu alikuwa na uwezo ya kuzuia Lazaro, huyu tuko namuongelea sasa. Mungu alikuwa na uwezo ya kuzuia Lazaro asife, lakini Mungu akaruhusu Lazaro akufe. Nikamwambia Mungu alikuwa na uwezo ya kuzuia Meshaki, Shadraki na Abednego asitupwe katika tanuru ya moto. Mungu alikuwa na uwezo ya kuzuia Danieli asitupwe katika pango ya simba. Mungu alikuwa na uwezo ya kuzuia Yusufu asipelekwe Misri akiwa mtumwa. Kama Mungu aliruhusu, kuna sababu yake. Nikiwa naongea hii neno ya Mungu, angalia, penda neno ya Mungu kushinda pesa. Penda neno ya Mungu kushinda mipira. Penda neno ya Mungu kupita kila kitu. Neno inaponya, neno inakomboa, neno inabadilisha, neno inafungua. Na Yesu anasema katika Yohana 8:32, mtasikia neno langu na neno langu litawaweka free huru. Nilipokuwa nasema hiyo neno kidogo tu, Mungu akaniambia toka nje, tayari huyu mtu amepona. Ilikuwa kama dakika 10, nikatoka nje. Mungu akaniambia sukuma mlango, nikasukuma mlango. Mungu akaniambia ita huyu mtu kwa jina yake na alishapona. Nikaita Kevin pole pole, akaitika na akapona hivi mpaka leo. Nikienda Arusha, huyu mtu hataki mtu mwingine yeyote alipe hoteli kwa ajili yangu. Lakini kiukweli mimi sikumwekea mikono, kiukweli mimi sikufanya kitu chochote isipokuwa kitu tulifanya peke yake ni neno ya Mungu. Nilirudia hoteli na changanyikiwa. Nilirudia kwa sababu nina miaka mingi kwa hii kazi, lakini sijawahi kuona hata siku mtu mmoja amepona kwa mfumo kama huu. Sasa watu, Yesu anaita watu, msikilize. Yesu anamuita Lazaro, ushike hiyo sana. Yohana 11:11. Yesu anamuita Lazaro rafiki yake. Martha ni rafiki yake, Mariamu ni rafiki yake, wanafunzi wake ni rafiki yake. Lakini kwa kuwa na sifa ya kuwa rafiki wa Yesu, rafiki wa Yesu ana sifa tatu. Sifa ya kwanza ni watu wa Betania, watu wanaopenda neno ya Mungu. Hawezi kuwa rafiki ya mtu na hutaki kumsikiliza. It is impossible. Urafiki hata katikati ya siku ya usiku, rafiki anakupigia, anakuongelesha, anazungumza na wewe, anakuambia, na mbele ya rafiki unajiweka wazi, na kuna mambo unaweza hata kuficha wazazi, kuna mambo unaweza kuficha hata mke, kuna mambo hata unaweza kuficha mume, lakini rafiki hauwezi kumficha. Kwa hiyo number one, chakula ya kiroho ni neno ya Mungu. Lakini mavazi ya kiroho ni ipi? Kwa sababu hao walikuwa maskini wa kimwili, lakini sisi tunaongelea maskini wa kiroho. Ukisoma Ufunuo, andika kwa sababu ya muda. Ukisoma Ufunuo sura yake ya 19 mstari wake wa 7 mpaka wa 9, Biblia inasema tufurahi na tushangilie. Kwani Ufunuo sura ya 19 mstari wa 7 mpaka wa 9. Revelation chapter 19 verse 7 to 9. Apocalypse chapitre 19 verset 7 à 9. Biblia inasema hivi. Biblia inasema tufurahi na tushangilie. Why? Kwa dunia Biblia tuambie tufurahi. Vipi tufurahi? Hatuna kazi. Vipi tufurahi? Ndoa iko na shida. Vipi tufurahi? Magonjwa yanatusumbua. Vipi tufurahi? Kazi haiendi vile inahitajika kwenda. Vipi tufurahi? Maisha haiendi vile inahitajika kwenda. Na Biblia inasema tu atusiishie kufurahi, lakini tushangilie. Unajua kuna furaha inaishia ndani, haikujidhihirisha nje. Lakini hii furaha wanatuambia hapa tufurahi, tuidhihirishe nje kwamba kuna kitu. Kwa nini tufurahi na tushangilie? Biblia inasema harusi ya mwana-kondoo ya Yesu inakuja na bibi harusi amejiweka tayari. Yesu kabla ya kuwa ni Bwana na mkombozi kwa maisha yetu, lakini Yesu ni mume kwetu. Alikuja kutuchumbia hapa, alitoka mbinguni akaja hapa duniani kutuchumbia, na kisha kutuchumbia akatuposa mali, na kwa msalaba ndio alikuwa anatoa mahari. Biblia inasema alitununua kwa damu ya bei ghali, na kwa msalaba akasema maneno 7, na kati ya moja akasema, Baba, imekwisha. Kwa hivyo nimelipa mahari yote kusudi huyu msichana akuwe mke wangu. Sasa akarudia kwa baba yake kwenda kukaa, kujiandaa kwa ajili ya harusi. Sasa Biblia inasema tufurahi na tushangilie kwa sababu harusi ya mwana kondoo imekuja, na bibi harusi, ni kusema mimi na wewe tumejitayarisha. Unisikiliza vizuri, tuko wakati wa uchumba. Uchumba inaweza ikavunjike, ndoa ivunjike. Mwanaume tayari amefanya sehemu yake, alitoka kwa baba yake akaja hapa duniani akatuchumbia. Hiyo ndio, na tukaamua kumkubali, na kumkubali ndio tukaamua kumpokea kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Lakini akatuacha hapa kusudi tujiandae. Biblia inasema bibi harusi amejiweka tayari. Lakini pointi ya 8, Biblia inasema huyu bibi harusi kwa sababu alijiandaa vizuri akapewa mavazi safi. Lakini Biblia inasema yale mavazi safi ni matendo mema ya watakatifu. Kwa hiyo mavazi ya kiroho sio kitenge, mavazi ya kiroho sio suti, mavazi ya kiroho sio blouse, Lakini mavazi ya kiroho ni matendo mema ya watakatifu. Unaelewa? Nyumba ya maskini ni watu wana sifa mbili. Ni watu sifa yao ya kwanza wanatamani kusikiliza neno ya Mungu. Lakini sifa yao ya pili kando ya kusikiliza neno ya Mungu ni watu walikuwa wanataka matendo mema. Unisikilize vizuri. Betania ilikuwa mji maskini. Nimeenda Israeli mara mingi. Iko karibu na Jerusalem. Lakini hao watu maskini Yesu alikuwa analala kwao kwa sababu hata wako maskini. Utakuta hao ndio Martha anampigia Yesu chakula. Utapata hao ndio Mariamu anamwaga marashi ya bei ghali. Utapata hao ndio Lazaro kunahudumia anasimama na kazi ya Mungu, lakini wakiwa maskini wana matendo mema. Watu wanaotamani kusikiliza neno ya Mungu. Unasikiliza? Namba 2, kisha kusikiliza neno ya Mungu, watu wanaotamani kufanya matendo mema, hawa watu wanageuka kuwa marafiki ya Yesu. Soma kwa Biblia yako yote nzima, mtu yeyote aliyekuwa anafanya matendo mema, hata kama kulikuwa vitu impossible, iligeuka kuwa vitu possible. Nikupatie kitu moja ilikuwa impossible. Wakati Injili inaanza katika taifa ya Israeli, Injili ilikuwa ni kwa Waisraeli peke yake, haikuwa kwa mataifa. Lakini katika hii mji wa Israeli kuna mtu kwa Matendo ya Mitume sura ya 10, huyu mtu alikuwa Mrumi, mpagani, watu wasiotahiriwa, Mungu si wao. Lakini huyu mtu asiyetahiriwa mwenye Mungu si wao, lakini kwa jina yake Kornelio, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 10, Biblia inasema yeye na nyumba yake yote walikuwa wanafanya matendo mema na kuomba usiku na mchana, na kutokana na matendo yao mema Mungu akaona mtu kama huyu akikosa nafasi katika ufalme itakuwa baraka. Biblia inasema mchana mbingu ikamtumia Kornelio malaika. Huyu ni mtu asiyetahiriwa, lakini hata kama hajatahiriwa ni mtu anapenda kufanya mambo mema kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu akamwambia Kornelio, maombi yako imesikika, tuma mtu Yopa, ende amwite Simoni Petro, atakwambia nini na kufaa kusudi upate kuokoka. Na neno kuokoka inatokana na lugha ya Kigiriki, sio vile makanisa imetafsiri. Neno kuokoka inatokana na lugha ya Kigiriki inaitwa sozo. Waingereza wanaita savior, Wafaransa wanaita sauver, ikimaanisha mambo ine: ni kukombolewa na dhambi, kukombolewa na umaskini, kukombolewa na magonjwa ya mwili kila siku, na kukombolewa na matatizo ya kukosa mume, kukosa mke au ndoa iliyo na matatizo. Mungu hakuja kutuokoa nusu. Mungu alikuja kutuokoa mzima, kutukomboa mzima, kutukomboa na dhambi, kutukomboa na umaskini, kutukomboa na magonjwa ya kila siku, kutukomboa na maisha ya kukosa mume, kukosa mke au ndoa iliyo na matatizo. Lakini kusudi mbingu ikuokoe, lazima ukuwe mtu wa Betania, mtu anayetamani kusikia neno ya Mungu na mtu anayefanya matendo mema. Soma Biblia yako kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, watu wote walitenda mema. Vitu impossible kwa maisha yao iligeuka kuwa possible. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4, kulikuwa mwanamke Mshunami, na huyu mama hakuwa na mtoto, lakini anaona mtumishi wa Mungu Elisha anapita. Lakini watu wa mji walikuwa wanaona Elisha kwa mifumo mbili. Hapa mnafundishwa na profesa. Mfumo ya kwanza walikuwa wanaona Elisha. Biblia inasema Elisha alikuwa mfupe sana, kafupe, unaona kanaume kafupe. Na watu wengi kwa Biblia wale wametingiza dunia walikuwa wafupi. Elia alikuwa mfupi, Elisha alikuwa mfupi, Paulo alikuwa mfupi. Sijui kwa nini Mungu alifanya. Mungu anajua mambo yake na sababu yake. Lakini kando ya huyo mtu kuwa mfupe, alikuwa na kipawa. Na ndio kabla hajaingia kwa mji, unisikilize, kuna vijana walimuona Elisha, hawakumuona vile huyo mama alimuona. Walipomuona wakasema kiparangoto, kiparangoto, kipara, wakamdharau. Na kwa hasira ya mtumishi wa Mungu, ndio maana watumishi wa Mungu hawahitaji kuwa na hasira. Watumishi wa Mungu wanahitaji kuwa na moyo mkubwa, moyo mpana, kwa sababu ukiongea kwa hasira inatokea, ukiongea kwa furaha inatokea. Na ninawaambia hii kipindi tunaanza ya mkate ya mzima, maisha yenu Bwana anaenda kuyabadilisha. Maisha yenu Bwana anaenda kuchange, utashangaa vitu itatokea kwa maisha yako, hautakubali.
Na kwa hasira ya mtumishi wa Mungu Elisha akalaani kwa hasira, kwambia nyama itokee mahali popote wakule, simba ikatoka ikawakula. Lakini sisi watumishi wa Agano Jipya hatuhitaji kuwa hivyo, kwa sababu kama tungekuwa Yesu kwa msalaba, watu walimkosea, walifanya kila kitu, na Yesu alikuwa na uwezo wa kusema sema, Baba, uwaue hao wote kwa sababu wananipanisha hapa bila sababu. Lakini Yesu akasema, Baba, uwasamehe. Mtu wa Mungu anahitaji kuwa na moyo kubwa, big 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 heart, kuvumilia, kubeba. Hapana kuwa mtumishi wa hasira na kuanza kuongea kila kitu fake kwa ajili ya watu. Mungu anakuletea watu, atakuletea watu wa aina tofauti tofauti, wenye tabia ni ngumu, wenyewe waelewe, lakini usiwe mara moja kuwachukua maneno ya kuwakasi, ya kulaani, kutaka mambo mabaya yatokee kwa maisha yao. Sasa baada ya kusikiliza, lakini hao walikuwa kwa Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale ilikuwa jicho kwa jicho, jino kwa jino, kwa sababu wamemfanyia mbaya, ana haki naye ilipizwa hapo hapo. Lakini sisi tuko wakati wa Agano Jipya, ni wakati Biblia inasema, Yesu anasema, ulisikia umpende rafiki yako na umchukie adui yako. Lakini mimi naambia, adui yako akikosa maji mpe, akikosa chakula mpe, akikosa mavazi mpe. Bila shaka uende mpaka maji umuombee, si umuombee apate laana, umuombee Mungu ambariki, muombee Mungu amuinue, muombee Mungu amfungulie milango. Sasa baada ya kulaani hao watoto, njoo akaingia kwa mji. Vijana walimuona kama mtu kafupi, vijana walimuona kiparangoto, lakini mama alipomuona, mama wa matendo mema, lazima kuwa mtu wa Betania. Nakwambia, ukiwa mtu wa Betania utageuka kuwa rafiki ya Yesu, na ukiwa rafiki wa Yesu utapata faida saba. Ndio tutaiongea kuanzia leo mpaka tumalize. Rafiki wote wa Yesu anapata faida saba. Alipoingia katika mji, Biblia inasema mama alipomuona, hiyo ni Wafalme wa Pili sura ya 4:8-15. Alipomuona akamwambia mume wake, nimeona huyu ni mtumishi wa Mungu. Tofauti na vile vijana walimuona ni kipara, tofauti na vile vijana waliona ni mtu mfupi, tofauti na vile vijana walimuona wafai, lakini huyu mama akaona huyu ni mtumishi wa Mungu, na akamwambia mume wake, kama ni mtumishi wa Mungu tumkaribishe hapa kwetu, akule, alale, kisha endelee na kazi ya Mungu. Lakini akasema pia tumjengee kanyumba. Kujenga nyumba ni gharama. Wakamjengea nyumba ya kulala. La wakuishia kujenga nyumba, sasa wamjengee kanisa, kanyumba kwa kuabudia. Na mtu wa Mungu akaanza kulala. Huyu Mungu mama hakuifanya na sababu yote tu, ni ndani ya moyo ameguswa, ni mtu yuko na moyo mwema. Si kwa mbele wahubiri waambia leta milioni 10 utapata mtoto. Leta, amefanya tu na moyo mwema. Ana mavazi ya kiroho. Na baada ya kuifanya, Biblia inasema walipokula, walipolala, walipokula, walipolala, walipokula, walipolala, mtumishi wa Mungu Elisha anayejua maandiko kwamba mtu yote anayefanya mema lazima mbingu ishughulike naye, akamwambia mtumishi wake Gehazi, umwite huyu mama. Walipomwita mama, akamwambia mama, tukufanyie, tukusemee kwa mfano. Huyu mama hakuwa na problem na mtu yote. Sasa mimi na nchi yangu hakuna shida yoyote. Akamwambia nini haya? Mtumishi wake akasema tangu tufike hapa huyu mama hatujawahi kuona mtoto. Mtoto maana yake nini kwa kibiblia? Biblia inasema anayepata mtoto anapata baraka. Na inaweza kuwezekana kwa maneno ya Mungu, lakini haujapata mtoto wa kazi, haujapata mtoto wa gari, haujapata mtoto wa shamba. Huyu ni mtoto physical, lakini mtoto ni baraka. Na mtu yoyote anayesikia neno la Mungu na mtu yoyote aliye na matendo mema, lazima mbingu ilete mtoto wake. Mtumishi wa Mungu akamwambia mama, unisikilize, kwa kupata kila kitu tunaipokea kwa imani, lakini watu wa matendo mema wawe na imani wasiwe na imani, mbingu inawapa vitu. Akamwambia mwaka ujao, angalia, kuna vitu vingine ukijaribu kuamini inakataa. Ukiangalia vile uko na ukimwi wa kuombea unaona inakataa. Ukiangalia vile uko na shida fulani ukiona inakataa. Lakini kama unataka hiyo ukimwi itoke, kama unataka hiyo problem yenyewe unaona iko impossible igeuke kuwa possible, wewe fanya matendo mema tu, hayo yenyewe itatoroka.
Biblia inasema Elisha akamwambia mama, mwaka ujao kwa wakati kama huu utakuwa umebeba mtoto. Mama alikataa, akamwambia mtumishi wa Mungu, usinidanganye, mimi sifanyi mambo yote kwa kutarajia kitu. Mimi najua, nimetembea kwa madaktari, nimepita hospitali, tumekutana na madaktari wengine wote wamejua kabisa mimi sizai. Kwa hivyo huyu mama akakataa, lakini hata alikataa, kitu mama hakuwa anajua, matendo yake mema ilikuwa imeandikwa mbinguni. Kuna vitabu tatu. Unisikia? Mbinguni kuna vitabu tatu. Kitabu ya kwanza, kitabu ya uzima. Kitabu ya pili, kitabu ya mauti. Lakini kitabu ya tatu inaandikwa katika kitabu ya Malaki sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 16. Biblia inasema kitabu ya kumbukumbu, mambo yote tunayofanya inaandikwa katika kitabu ya kumbukumbu, livre de souvenir. Basi mama akapata. Nikianza kuanzia vipi Sara alipata mtoto? Ibrahimu na Sara wakuamini, lakini walipoona watu tatu wanakuja katika kitabu ya Mwanzo sura ya 18, walipoona watu tatu wanakuja, watu wa mji wakaona wanaume wanatembea kwa jua, kwa jangwa, wana njaa, wana shida, wakawadharau. Lakini Ibrahimu akawakimbilia. Unajua sote tunakimbilia baraka, watu wakimbilie shida. Watu wote waliwatoroka hao kwa sababu wanajua wako wanatembea kwa jangwa, wana njaa, hawajakula, wana kiu, na kila mtu alipoona anawatoroka. Na ukiona mtu anakukubali wakati wa shida, jua uko na mtu sahihi kwa maisha yako. Lakini ukiwa na rafiki kwa sababu uko vizuri, huyu si rafiki sahihi. Ibrahimu alipowakimbilia watu wenyewe hawajui, hajawahi kuonana nao, hawahi kukutana nao, lakini hao watu ni kina nani? Nikwambia kwa wale wamewahi kunifuata, Mungu ni roho. Na unaposema roho, roho ina sifa tatu: haina mwili, haina nyama, haina mifupa na haina damu. Mungu ni roho, pepo ni roho, shetani ni roho, malaika ni roho. Hii yote tatu ni haina mwili, haina. Najua maana malaika hana mabawa, ni roho, ni spirit. Haina mwili, haina mifupa na haina damu. Mungu hana mwili, hana mifupa na hana damu. Shetani hana mwili, hana mifupa na hana damu. Lakini wanapokuja katika ulimwengu wa kibinadamu, kama kuna shughuli wanataka kufanya na waonekane kusudi mtu aamini, ndio unakuta malaika inavaa nini? Mwili kwa shughuli maalum. Ndio unaweza kukuta mapepo inafanya nini? Inavaa mwili kwa shughuli maalum. Na ndio unaweza kukuta Mungu mwenyewe anavaa mwili kwa shughuli maalum. Na roho ikivaa mwili kwa